Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hewani hivi sasa unayemsikia ni Amir wa taasisi ya Abu Jadawi Islamic Dua Center ambayo inapatikana hapa jijini Mwanza. Nachukua fursa hii kukujuza ndugu msikilizaji kuhusu dua kubwa ya kisomo cha Ahlul Badri tunayokwenda kuifanya mapema tarehe 27 mwezi huu wa 9 kuanzia majira ya saa 2 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Eneo ni viwanja vya shule ya msingi Mirongo. Tunapoizungumza Ahlul Badri tunakusudia atawassulu bi asma'i ahli albadri, ni kutawasali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutumia yale majina ya wale waliopigana vita vya Badri. Wengi huwa wanadhani kwamba Ahlul Badri huwa anasomewa mwizi tu. Sasa tega masikio yako au yape usikivu masikio, hudhurisha moyo wako ili usikize hiki ninachokwenda kukisema. Ahlul Badri hasomewi mwizi tu, bali Ahlul Badri imegawanyika katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza atarajumu, inatumika kushambulia uadui, na sehemu ya pili rajuul adawa, ni kurudisha uadui mahala ulipotoka, na sehemu ya tatu alwiqaya, ni kukinga. Tunapoanza katika kuelezea hii sehemu ya kwanza ambayo ni atarajumu, ni kushambulia uadui, tunachokwenda kukifanya ni kushambulia kila aina ya uadui ulioko katika mwili wako, miongoni mwa maradhi, iwe maradhi yenyewe lilaada au mukhalifatu lilaada, iwe ni maradhi ya kawaida au yale maradhi yasiyokuwa ya kawaida, yani ya kibaiolojia au yale yasiyokuwa ya kibiolojia, ya kihospitali au yale yasiyokuwa ya kihospitali. Tunakwenda kushambulia uadui unaotokana na vifungo ambavyo vimetawala katika uzazi, vimetawala katika biashara, vimetawala katika ndoa, vimetawala katika milango ya ahadi, vimetawala kwenye kazi, pamoja na miguso ya kishaitani, vijicho pamoja na hasadi. Vyote hivyo tunakwenda kuvishambulia biidhnillahi taala. Hiyo ndio sehemu ya kwanza ya kisomo chetu cha Ahlul Badri tunachokwenda kukifanya tarehe 27 ya mwezi huu wa 9 kuanzia majira ya saa 2 asubuhi mpaka saa 7 mchana katika viwanja vya shule ya msingi Mirongo. Lakini vile vile tunaushambulia ule uadui ulioko kwenye majumba yenu. Leo majumba yenu yanawangiwa sana, mauzauza yamekuwa mengi katika majumba, watu wanashindwa kulala, wanashindwa kuishi, maradhi hayaishi. Lakini vile vile majumba yenu yamekaliwa na mashaitani. Kuna mashaitani ambao wameweka kambi katika majumba yenu, majumba yanakosa baraka. Basi tunakwenda kushambulia uadui ulioko kwenye majumba yenu. Kila aina ya uadui unaojua wewe tunakwenda kushambulia kwa kupitia sehemu ya kwanza ya kisomo cha Ahlul Badri. Lakini vile vile tunakwenda kushambulia uadui ulioko kwenye biashara zenu, uwe ni uadui wa kichawi, kijicho, hasadi, chuma ulete, majungu, fitna, vyote tunakwenda kushambulia biidhnillahi taala. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ya kisomo cha Ahlul Badri ni kushambulia uadui, na sehemu ya pili ya kisomo cha Ahlul Badri rajuul adawa, ni kurudisha uadui kule ulikotoka. Mchawi anapotaka kukufanyia wewe uadui huwa anamtumia sheitani, na huyu sheitani huwa anaitwa khadimu sihiri, ni sheitani anayetumikisha uchawi kwenye mwili wako au kwenye nyumba yako. Mara nyingi tunapowasomea watu wakipandisha mashaitani, wale mashaitani huwa wanasema hatuwezi kurudi kule tulikotoka, tunafukuzwa, tumeonyeshwa mahala pa kuishi ni hapa. Sasa Ahlul Badri qaharan wa ijibara, shaitani atake asitake, uchawi utake usitake, utarudi kule ulikotoka. Kwa hiyo sehemu ya pili inakuwa ni kurudisha uadui unaofanana na vile vile alivyokufanyia, unarudi kule kule ulikotoka, tena kwa spidi ya ajabu. Kwa hiyo sehemu ya pili ya kisomo chetu cha Ahlul Badri itakuwa ni kurudisha uadui uliotoka, na sehemu ya tatu ya kisomo chetu cha Ahlul Badri itakuwa alwiqaya, ni kukinga. Na kukinga kwenyewe tunaukinga mwili au tunakinga nyumba au eneo la biashara. Unachotakiwa kukifanya siku hiyo ya kisomo cha Ahlul Badri, njoo na mchanga wa pembe nne za nyumba yako kama unataka kuikinga nyumba yako. Na wewe ambaye unataka kukinga mwili wako, simama juani, nyoosha mkono wako wa kulia, chukua mchanga wa kivuli cha mkono wako wa kulia, nyoosha mkono wako wa kushoto, chukua mchanga wa kivuli cha mkono wako wa kushoto, nyoosha mguu wako wa kulia, chukua mchanga wa kivuli cha mguu wako wa kulia, nyoosha mguu wako wa kushoto, chukua mchanga wa kivuli cha mguu wako wa kushoto. Njoo navyo siku hiyo ya tarehe 27 ya mwezi huu wa 9 kuanzia majira ya saa 2 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Eneo tunakwenda kufanya Ahlul Badri itafanyikia katika viwanja vya shule ya msingi ya Mirongo. Na wewe ambaye unahitaji kushambulia uadui ulioko kwenye biashara na kuikinga biashara yako, unaweza ukachukua mchanga wa pembe nne katika eneo lako la biashara ukaja nao siku hiyo. Lakini cha kufanya sasa, kabla ya tarehe hiyo, kila siku ya Jumapili kuanzia majira ya saa 2 asubuhi njoo katika kituo chetu pale Abu Jadawi Islamic Dua Center, mtaa wa Rufiji, karibia na kituo cha daladala cha Yutani, ili upatiwe karatasi nne. Hizi karatasi nne ndio zitaendana na huo mchanga uliochukua kutoka kwenye pembe nne za nyumba, umechukua kutoka kwenye pembe nne za biashara yako, ndio itaendana sambamba na ule mchanga ambao umeuchukua kutoka katika kivuli cha mwili wako. Karatasi hizi zinatolewa bure, hakuna gharama ya aina yoyote. Almuhimu unachotakiwa kukifanya, chukua kadi mapema. Kadi itatolewa kwa sadaka ya shilingi 10,000 tu. Ukilipa 10,000 utapewa kadi yako. Hiyo kadi itakuhakikishia kushiriki katika kisomo hiki. Lakini vile vile utapata dawa ya alwiqaya ambayo utatumia kukinga nyumba yako na kukinga mwili wako na kukinga biashara yako na kushambulia uadui. Lakini vile vile utapatiwa mnofu dawa unaotokana na hawa ng'ombe wanne. Zoezi la kunuia kupitia ng'ombe hao litaanza tarehe 26 jioni na tarehe 27 ya mwezi huu wa 9 kuanzia majira ya saa 2 ndio itakuwa ni dua yenyewe ya Ahlul Badri. Dua hii ni kiboko sana, dua hii ni mujarabu sana, tena itahudhuriwa na mashekhe waliojaaliwa kabuli na karama na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika usomaji wa dua. Wengi sana wamekuwa wanajitibia, lakini mara tu wanapopata nafuu tatizo linarudi kama lilivyokuwa mara ya kwanza. Kwa nini? Kwa sababu hawana kinga madhubuti. Ninapozungumza kuwa hawana kinga madhubuti, huenda wana kinga lakini kinga zao si madhubuti. Sasa njoo ujipatie kinga madhubuti ya kisomo cha Ahlul Badri ambacho kimegawanyika katika sehemu tatu: kushambulia uadui, kurejesha uadui na kukinga uadui. Njoo utazame namna ambavyo mashaitani wanavyodhalilika, wachawi wanavyodhalilika na watakavyodhalilika katika majumba yenu na watakavyodhalilika katika biashara zenu, mutawashuhudia kwa macho yenu mawili. Sasa uchawi basi, mashaitani basi. Almuhimu, njoo kwanza upate kadi kwa sadaka shilingi 10,000 tu, ambapo kunatolewa kadi ni mtaa wa Rufiji karibia na kituo cha daladala cha Yutan. Ukifika katika kituo cha daladala cha Yutan, ulizia panaposomwa dua, utaelekezwa. Ni nyumba ya 5 tu yenye uzio wa mabati mwanzoni mwa barabara ya Rufiji. Hapo zinatolewa kadi. Na endapo unahitaji maelekezo ya ziada juu ya jambo hili, unaweza kutupigia kupitia namba ya simu 0763 70 95 05. Endapo unahitaji maelekezo ya ziada namna ya kushiriki katika kisomo hiki cha Ahlul Badri, kushambulia uadui, kurudisha uadui na kukinga uadui, unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hii ya simu 0763 70 95 05. Unahitaji kadi ili uwe ni mmoja katika wale watakaoshiriki katika kisomo hiki, unaweza ukawasiliana nasi kupitia namba hii ya simu 0763 70 95 05. Eneo linalokwenda kufanyika dua hii ni katika viwanja vya shule ya msingi Mirongo.
Na tarehe yenyewe ni tarehe 27 ya mwezi huu wa 9 kuanzia majira ya saa 2 asubuhi. Ni dua kubwa kabisa inayokwenda kuambatana na vichinjo vya ng'ombe wawili. Njoo uwashambulie maadui zako, njoo urejeshe uadui kule ulikotoka, njoo ukinge nyumba yako pamoja na mwili wako na biashara zako, usiache familia, njoo pamoja na familia yako. Wallahi, baada ya kisomo hiki, kwa sababu ni mujarabu sana, utawashuhudia maadui zako wanadhalilika, utawashuhudia ayana dhahiri kabisa namna wanavyofedheheka, namna wanavyodhalilika, namna ambavyo utakavyowakuta asubuhi wamenata katika nyumba yako wakiwa katika hali ya fedheha. Endapo unahitaji kupata maelezo ya ziada namna ya kushiriki katika kisomo hiki, basi jitahidi tupigie kupitia namba ya simu 0763 70 95 05. Tupigie kupitia namba ya simu 0763 70 95 05. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.